Ikiwa leo ni siku ya mazishi ya ndugu yetu Sauli yaliyofanyika Chunya, kijiji cha Igodima, ambapo ndipo miili ya ndugu na ukoo wa Mwalawila upumzishwa. Katika hafla ya mwisho ya kuuaga mwili huo, baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa wilaya ya Chunya Mheshimiwa Mbarak Batenga amewaasa wafanyakazi na familia nzima ya Sauli juu ya utunzaji na usimamiaji mzuri wa mali za marehemu ili miradi na mipango yake iendelee pale pale alipoishia na sio kuvurugika kwa kuwa yeye hayupo tena. Hivyo amewataka wanasheria wa makampuni ya Sauli kusimamia mali ipasavyo, kwani kuna ajira nyingi alizoziacha ndani ya kampuni yake.
Nitatoa mifano michache. Ndugu yetu Sauli alikuwa ni mdau wa maendeleo, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, ameacha vitu vingi ambavyo ndivyo vilikuwa vinaendesha maisha ya kila siku. Hapa pana mtihani kidogo. Sasa naomba niseme yafuatayo. Ndugu yetu Sauli ameondoka, lakini aliyekufa ni Sauli. Lakini Sauli alikuwa na kampuni. Hii biashara mnayoiona inaendeshwa hapa ya Sauli ilikuwa chini ya kampuni. Kwa hiyo aliyekufa ni mtu Sauli kama yeye, kampuni bado ipo. Na kisheria wamesema hapa pana wanasheria wake. Kisheria kampuni wanasema ina hadhi ya mtu. Wenzangu katika Kisafa wanasema a company has a legal status, yani ni kama legal person. Legal person manake kampuni inachukuliwa kama mtu. Kwa hiyo aliyeondoka ni yule tuliyemlaza hapa, tujalaza kampuni. Nadhani mnanielewa vizuri. Kwa kuwa wako wanasheria ambao wametajwa hapa, ni waombe wanasheria mkalisimamie hili, tukasimamie hii kampuni, kwa sababu ndugu yetu huyu alikuwa ni mwajiri. Kwa aliyeondoka leo kaondoka mwajiri. Nyuma kuna watu wengi sana wametajwa kwa ufupi, yametajwa makundi hapa, wametajwa wale watu wa mabasi, hatujazungumzia huko waliokuwa kwenye migodi na maeneo mengine. Wale ukiwachukua mmoja mmoja utapata wachache. Tuchukue na familia zilizoko nyuma yao ambao